Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana mataarifa yote ambayo yanatrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama kawaida yetu, kazi yetu ni kusogezea kinachojiri, kinachoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni wajibu wetu. Na sasa tupo na mwanadada Hamisa Mobetto. Tunafahamu bado yuko kule, yuko Dubai, anaenjoy maisha kama mwanzoni walivyosema watu wadaku kwamba baada ya kutoka Dubai ataelekea Spain. Hayo ni maneno ya watu, sina uhakika, lakini walisema hivyo. Baada ya kutoka Dubai ataelekea Spain. Mwanadada huyu bana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha kama tatu hivi, picha safi akiwa amependeza sana, yuko vizuri. Alafu ukiangalia pia location inasema kwamba ameandika ni dinner in the sky, alafu akiwa Dubai, United Arab Emirates, vitu kama vile. Kwa hiyo anakwambia anapata dina akiwa angani, anakula msosi akiwa angani. Imagine haya maisha, mtu una enjoy maisha, unakula bata kama bata, unakula bata juu ya bata. Mwanadada fulani ambaye anaishi maisha classic Tanzania. Watamsema sana, oh, mara Hamisa umeshaishiwa, lakini Hamisa bado yuko kwenye top, anaendelea kukimbiza, anaendelea kuonyesha yeye ni mwanamke ambaye amebarikiwa na anafanya vitu ambavyo ni vikubwa zaidi. Kwa anasema kwamba anapata dina akiwa angani. Imagine mtu anakula msosi akiwa angani, unabadilisha mazingira. Hamisa Mobetto na akasema kwamba jizoezeshe kuwa na luxury life siku moja moja, lakini anasema kwamba suffering is not an achievement, kwamba sometime kuwa na maisha fulani ambayo ni classic ya luxury vitu kama vile uweze kubadilisha mazingira. Huyu hapa namuona anaitwa Eslava akasema kwamba kikao kilisha salama, lakini unaitwa Makolokocho akasema kwamba miwani dada, miwani dada, nimeelewa sana. Unaitwa Hajia for real akasema kwamba ni moto. Hamisa akamwambia kwamba I love you. Hajila for real anasema kwamba mambo ni moto dada, lakini Hamisa anamwambia kwamba I love you. Huyo akaja akamwambia kwamba Hajila, Hamisa mwenzetu anakula maisha huko, Hamisa anakula maisha huko. Huyo anajiita Mbulu akasema kwamba tujibu na sisi mashabiki zako Hamisa tuvimbe. Wasi kwamba Hamisa nakupenda sana. Wasi kwamba mastaa bila sisi wao si kitu, wala asingefika huko waliko, lakini wanatuonaga kama vile hatuna maana, wanatukela sana kwamba mastaa bila sisi mashabiki hawafiki popote. By the way, ni ukweli ambao uko wazi, ni ukweli ambao haupingiki hata kidogo, kwamba bila sisi mashabiki ambao tunawafuatia tunasapoti, nyie msingekuwepo, msingekuwa na ustaa huo. Kwa hata kama ukita una show yako alafu watu hawatokei, ustaa wako unakuwa uko wapi? Kwa hiyo sisi mnatutegemea, nyinyi mastaa mnatutegemea sana sisi ambao ni watu wa chini. Kwa sababu kwamba Hamisa comment basi hata kwenye peji zetu tujisikie proud. Na wanasema kwamba dada Hamisa nakupenda wewe, wanasema kwamba yani sijui wanajionaga kina nani hao mastaa jamani. Sometimes wanaboa sana. Mimi huwa hadi naamua ku unfollow kabisa. Wanasema kwamba ila hayo majengo huwa naona kwenye simu za Tecno, nashangaa eti leo yako nyuma ya Hamisa Mobetto. Hii dunia inaenda kasi sana. Kwamba hayo majengo marefu huwa nayaona kwenye simu za Tecno, lakini leo anashangaa eti yako nyuma ya Hamisa Mobetto. Anashangaa, anasema dunia inaenda kasi. Ya yote vyote unavyoviona vipo, lakini sasa ni wewe mwenyewe, je, unaweza kufika kule na ukafanya kitu ambacho unataka kukifanya? Kwa hiyo ni swala la wewe mwenyewe kwenda sehemu hiyo na kwenda kubadilisha mazingira. Wewe kwamba da utaniua I say. Wewe kwamba mi hoi jamani, watu mnajua kutufurahisha da I say. Wasema sema naziangalia sana hizo picha da hadi nachoka kikweli. Hamisa sasa hivi amekuwa ni mtu high class. Unasema kwamba noted Madam Hero, tunakupenda sana. Noted Madam Hero, tunakupenda sana. Luxury life nini? Na enjoy huko Dubenga, Dubai kama kawaida kama dawa. Unasema kwamba nilikuwa na relate caption na comment, najiona nitakavyobaki peke yangu. Kwa hiyo suffering is an achievement, sio? Unasema kwamba wewe kazana tu bwana, raha ni uamuzi wako, anza kupambana na uweze kuishi maisha mazuri. Okay, wanabishana hapa watu. Unasema kwamba Hamisa endelea kutunyosha baba, baba, baby, okay. Nikajua baba jamani, changamoto. Unasema kwamba ise, leo kidogo umenoga, umependeza sana, umebadilisha mazingira, unaonekana uko safi, uko vizuri sana, endelea kuenjoy maisha. Unasema kwamba mshunu wangu miss you so much. Unasema kwamba Hamisa kama Hamisa. Unasema kwamba Mobeto anipe kirefu cha UAE. Tunabishana hapa. Nipe kirefu cha UAE. Tunabishana hapa. Kwa Hamisa ndo anamuuliza suka, ingia Google bana, unakuwa unamuuliza maswali mengine ambayo sio hayana maana. Unasema kwamba lidada lizuri hilo jamani, micha yake wewe. Unasema kwamba sisomi mimi caption. Hamisa kacheka sana. Unasema kwamba mbona unamficha sana Rich Forever? Tunajua upo na Rich Forever, haina haja kumficha, mweke tu live sisi tu enjoy. Unasema kula raha baby wangu, enjoy maisha na usipangiwe na mtu yeyote, hayo maisha ni ya kwako. Unasema kwamba alijisemeaga Mange Kimambi, mastaa wa Bongo kutwa Dubai vacation, badilisheni na sehemu zingine jamani. Pia unajua mtu anapenda anaenda sehemu ambayo pia ambayo anaona kwamba nakuwa comfortable sana, nakuwa happy. Kwa hiyo kumlazimisha. Mange Kimambi alisema kwamba mimi Dubai nimekaa almost 2 years. Kwa hiyo siwezi nikawa natoka sehemu naenda Dubai tu kuenjoy wakati nimeishi kule miaka miwili. Ni sawa na mtu ambaye yupo Dar aseme kwamba siende mikoani, afu achague sehemu ya kwenda, niende Dar wakati sehemu kaishi kule, unajua inakuwa sio ushikaji. Kwa hiyo Mange Kimambi anakataa Dubai kwa sababu kaishi kule miaka miwili na anadai kwenda anatamani kwenda sehemu zingine, mara anatamani kwenda Barcelona, anatamani kwenda Madrid, miji ambayo ni mikubwa. Kwa hiyo hatamani tena kwenda miji kama hiyo ambayo Dubai kaishi, vitu kama vile, kwa anatamani kwenda miji mingine. Unasema kwamba Madam Hero, unasema kwamba Mobeto nipe kirefu cha okay, nimerudia. Unasema kwamba ng'ara dada, ng'ara, endelea kuangarisha. Unasema kama unataka gari ya bure nitafute DM, okay. Unasema kwamba full filter jamani, wasanii wa kibongo wenyewe bila kujiedit huwa hawaliziki kabisa. Unasema kwamba mbona unafunga mkanda unakulia angani, nini shogangu, tusamee lakini. Wanasema kwamba tukomeshe Hamisa. Wanasema kwamba caption jamani. Wanasema kula bata mama, maisha mafupi, jua kali, wengine hatujui hata pa kuanzia, hatujui hata tutakula nini. Wanasema kwamba suffering is not an achievement jamani. Wanasema kwamba kafaidi jamani. Wanasema kwamba mshununu wetu huyu mzuri wetu, pisi ya kwenda hii haibaki kabisa. Wanasema kwamba so nice beautiful. Wanasema kwamba unajua kaka yako Mwijaku katoa siri za kipuzi huku kwamba wanasema kwamba bwana, mnalaa nyie jamani, mnalaa sana kiukweli, mastaa wengine mnaenjoy sana. Hongera dada, unakula bata mwenyewe. Mungu akuweke sana Hamisa wetu, tunakupenda sana, siku zote tupo nyuma yako, endelea kuenjoy, hakuna mawazo, usijipe stress kabisa, endelea kuenjoy tu maisha. Anapata msosi akiwa angani, vitu kama vile. Uona maoni gani? Weka maelezo mtandao, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe ili kupata taarifa zote ambazo tunapata nazo daily.